SACP Ramadhani Ngazi, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, ametoa wito kwa madereva wa magari makubwa ya mizigo pamoja na kwa madereva wa mabasi ya abiria kutembea na barua za uhakiki wa leseni.
Tutaanzisha operation na hata leo hii tutaanzisha operation kwa wale madereva ambao hawafai, na kujua madereva ambao hawafai. Kipindi cha miezi 6 mwishoni pale tulianzisha uhakiki wa leseni. Kuanzia leo huko barabarani mtakutana na ma-RTO wakihakiki leseni za madereva wa magari ya abiria na madereva wa magari ya malori, ili kuondoa pumba na mchele, nani dereva na nani sio dereva. Ukiondoka hapa hakikisha uko na barua yako ya uhakiki wa leseni, vinginevyo tutakushusha kwamba wewe unaendesha gari bila kwenda kusomea. Tumeelewana? Kwa kwenu madereva, kikubwa ni kuzingatia kanuni, sheria na miongozo inayokuongoza barabarani. Mwenzako unaozungumza nayo kuanzia unatoka hapa ni alama za barabarani. Zungumza na alama na michoro ya barabarani, yule ndo mwenzako atakayekupa kampani muda wote. Tumeelewana? Kipindi cha mvua ni kipindi ambacho hali ya hewa sio ya kawaida, huoni mbali, barabara inateleza, lakini mwenzako unaokuja mbele vile vile anaweza kaathirika kwa hali kama hiyo. Kwenu nyie mawakala ambao mnakatisha tiketi, nyie ndio mnajaza abiria. Hakikisha kila wakala unatumia e-ticket, tiketi mtandao, na kila abiria anakuwa na siti. Usijaze kiasi cha uwezo wa gari. Kila gari na uwezo wake, usipitilize uwezo kwa nyie mawakala. Wenzangu abiria, kama mnanisikia, tuko katika kampeni ya paza sauti. Dereva yote ambaye ataenda hovyo hovyo, tupigie simu na nitaacha simu zangu hapa, tutamchukulia hatua. Kwenda hovyo hovyo ni kwenda mwendo kasi bila kujali, kupita magari ya mbele, kunywa vitu ambavyo havitakiwi, kula majani ambayo hayatakiwi. Dereva hao wanafundishwa kule chuoni, wanajua wanapobeba abiria nini wafanye. Hiyo na huko mbeleni tutakutana Kibaha, Iringa, Morogoro, wanaoenda Singida tutakutana Singida, wanaoenda mpaka Mwanza, kote huko Tunduma tutafika. Tuendelee kutoa elimu hii ya barabarani. Lakini kubwa tuwe makini zaidi na zaidi.
Vitaanza kuhakikiwa vyeti ambao vile ambao tume barua.
Barua.
Sasa vitu tuviacha nyumbani za barua itakuwaje afande? Kwa hiyo tunaomba tuweke kesho tutoke navyo hapa nyumbani tutembee navyo inshallah.
Inshallah, nani anasema kesho? Leo tunatoa msamaha wale ambao hawana barua wakazitafute popote walipo. Kuanzia kesho kila dereva akisha ana barua ya uhakiki hapa, leseni ya udereva, barua ya uhakiki kuwa nacho mbele kama tai. Hatutakuwa na upuuzi kwenye hilo. Mwenzenu ameombea hapa masaa 24 kuanzia leo. Tumekubaliana na nyie kwamba wengine walikuwa safarini wameacha barua zao, lakini kama hutakuwa na barua ya hakiki, tunajua wewe sio dereva ambao umepitia chuoni, isipokuwa ni dereva wa kuungaunga, na madereva wa kuungaunga hatutakubaliana nao. Kwa hiyo dereva wa lori, dereva wa basi, cheti, leseni iwe mbele kama tai kuanzia kesho asubuhi muda kama huu.